Rushwa ya ngono lecture, mbona unatutesa? Sio haki. Wengine yatima hawana wazazi. Sio haki. Kutoa mimba kuhatarisha maisha. Sio haki. Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako stale hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change. Veronica, your mama and the papa hustle for you. Lecture we. Office is your guest, you better behave. Lecture we. Kuharibu malengo sio fair. Lecture we. Tunakutegemea we utupe elimu. Lecture we. Wewe ni mtu mzima wa jua.
Kama ilivyo kawaida, usione nimekuzuia hapa ukahisi nini. Kama ilivyo kawaida ya watu wa dini.
Ndio.
Kabla ya kulala unasali, kabla ya kula unasali. Na mimi nikaona kabla hatujaingia chuoni nikwambie maneno mawili matatu.
Sawa Robert, nakusikia.
Ni kawaida ya watu wengi kuwa wanavunja ahadi walizoahidiana. Sasa naomba kabla tujaingia hapa chuoni unihakikishie, je, ahadi zetu tulizoahidiana utazitekeleza? Kumbuka tumekuja hapa chuo kwa ajili ya kusoma. Unaona? Tu hali zetu za maisha kule nyumbani unazijua. Hali ya kiuchumi ni mbaya sana, wazazi wetu wanaishi katika mazingira magumu sana. Lakini hivyo hivyo tumekuja kwa shida huku. Naomba usije ukawa limbukeni wa mambo mengine yasiyo ya msingi. Dunia isikuchanganye. Wala usije ukaamua sijui eti kwamba ujiingize kwenye mahusiano kwa ajili ya nini ukasahau hata maisha ya kule nyumbani. Alafu pia utakapoingia hapa chuoni pia na mimi usinisahau, mpenzi wako, tumetoka mbali sana.
Robert, nakuhakikishia siwezi kukusahau. Kumbuka kabisa wewe ndio umenifanya leo nimefika hapa chuoni. Kwanza nashukuru sana kwa fadhila zako.
No, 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 usipige magoti. Simama, simama, simama.
Bila wewe nisingefika hapa nilipo. Nilikuwa sina ndoto za kufika chuoni, ningeishia tu form 6. Lakini wewe umenisaidia sana. Na kuhakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi kukusaliti.
Sawa, nashukuru kwa kunihakikishia kwamba hutonisaliti. Ila nilikuwa nakusisitiza kwa sababu hapa kuna watu wa aina mbalimbali, kuna watoto wa mawaziri, watoto wa wabunge, watoto wa wafanyabiashara wakubwa, kuna malecture ambao wanaweza wakawa na tabia za tofauti wakawa na kuhitaji.
Tolu, usijali kuhusu hilo.
Kweli eh?
Kweli?
Basi sawa, tuenzetu.
Sawa.
Ila sipendi unavyo nini bwana.
Si ndio nilikuwa nafunga ofisi.
Aha, naona nimechelewa.
Sasa kwa na majukumu ndio kuacha nayo kwanza.
Nashukuru, asante.
Ndio nilikuwa natoka, lakini nimekuita ili uweze kuwasajili hawa wanachuo wanaoingia.
Sawa.
Uwasajili katika mfumo ulio sahihi. Usije ukajitokeza matatizo mengi. Ndio hilo jukumu ambalo nimekuita nikukabidhi hilo, ili uweze kulifanya kwa makini.
Sawa.
Ndio.
Labda tu
Usije ukamsahau mtu yeyote yule. Na vipengele vile vyote vile vinavyohusu usajili.
Sawa.
Hakikisha wamesajiliwa.
Labda tu mkuu nikuhakikishie Kwamba nitazingatia kufanya usajili. Nitawasajili wote ili tuweze kuepukana na matatizo ambayo yamejitokeza miaka hivi karibuni. Kwa mfano hizi changamoto za watumishi hewa. Nadhani zimetokana na watu kutumia vyeti ambavyo sio vya kwao. Kwa hiyo hilo nalo pia nitaliangalia. Na kuhusu masuala mengine yatakwenda kama tu ambavyo umenielekeza.
Basi ndio maana kuamini kwa utendaji wa kazi na umakini ulionao.
Sawa.
Kwa hiyo uifanye kazi hiyo kwa umakini sana.
Sawa.
Pengine tujiepushe na ile mizunguko mizunguko, wanaweza kusema rushwa nini. Uingie kwenye usajili kwa kufuata taratibu zote zinakamilika.
Sawa.
Sawa.
Nashukuru.
Haya, Ilikuwa ni hilo.
Asante. Asante.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante.
Vyeti vyako ni sahihi?
Ndio.
Unajua tunakagua vyeti vya shule, vyeti vya kuzaliwa, tarehe na kila kitu kinachomhusu mwanachuo kwa lengo la kuondoa ule udanganyifu. Na kama unavyofahamu hapo katikati tumekuwa na tatizo kubwa la watumishi hewa ambao wametokana na vyeti feki. Kwa hiyo lazima tujiridhishe ili kuleta mustakabali mzima wa taifa hili. Kwa hiyo unaweza ukaenda na umsemesha anayefuata.
Sawa, nashukuru.
Asante.
Asante.
Karibu. Okay, hapa naona Mahala Staff Stanford, eh?
Yeah.
B Bikula.
Bikula.
Okay. Okay, majina yako sawa, tarehe ya kuzaliwa iko sawa sawa. Semesha nifuata.
Sasa.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante, nashukuru.
Aisha nani?
Aisha Haruni.
Aisha Haruni, jina la mwisho?
Majaliwa.
Majaliwa, okay, sawa. Okay, imekamilika. Na sijui umetokea wapi?
Nimetokea Tabora.
Umetokea Tabora. Okay, basi tutapata wasaa wa kufahamiana zaidi.
Sawa, nashukuru.
Karibu sana chuoni.
Kazi njema.
Asante sana. Karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, za huko nyumbani?
Salama tu, habari za kazi?
Njema tu.
Geazi Sadiki.
Geazi Sadiki Mwakatuma, tarehe ya kuzaliwa hiyo hiyo, mwezi huo.
Mwakatuma.
Okay. Lazima tuhakikishe, si unajua tena.
Ni kweli.
Tunajaribu kuhakikisha ili kuepukana na masuala mazima ya watumishi hewa. Watumishi hewa limekuwa ni tatizo sana. Sasa na bwana mkubwa hicho kitu kwa kweli amekuwa mkali sana.
Na hii nchi yetu kwa sasa hivi bwana.
Okay. Majina yako sahihi.
Nashukuru.
Okay, mwite anayefuata.
Okay, sawa.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Mzima kabisa.
Mzima.
Naona Veronica Emanuela Komba, si ndio?
Ndio.
Umetokea Songea.
Ndio, nimetoka Songea.
Majina kina Komba Komba bila shaka. Nilivyoona Komba nikasema watu wa Songea hapa.
Ni kweli.
Sawa. Nadhani bila shaka majina, tarehe, mwezi, mwaka kuzaliwa viko sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo unapokelewa chuoni.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Lakini samahani kwa nitakachokuambia. Sijui kama una simu.
Ndio ninayo, ila ni mbovu, huwa haipatikani mara kwa mara.
Usijali.
Sawa.
Lakini kabla ya hilo sijajua hapa chuoni kama umekuja na mtu yoyote. Unajua wanachuo wengi huwa wanakuja na watu wao kwamba wamefunga maagano baada ya chuo na ukipata ajira kwamba wataoana. Sasa sijajua kwa wewe jua hilo kama kuna mtu umekuja naye.
Hapana, nimekuja mwenyewe, nimekuja mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Ndio.
Basi naomba namba yako ya simu.
06 23 08 29 08.
Zimeenea kwa sababu nilijua unaweza kunipatia namba ya gari.
Hapana.
Okay. Naitwa Mwalimu Lucas.
Sawa.
Kwa maana ya mkufunzi hapa, lakini pia ni makamu mkuu wa chuo, lakini kwenye upande wa taaluma pia nipo. Na tutaongea mengi zaidi, utazidi kunifahamu zaidi.
Asante, nashukuru kufahamu.
Usijali.
Asante.
Asante.
Hivi Vero, mipango yetu ile ambayo tushaipanga tokea nyuma, kweli ufikiri kweli kuipindua?
Ndio. Robert, hapana, siwezi kabisa kuipindua mipango yako wewe. Kwa sababu kwanza mimi na wewe mapenzi yetu yameanza muda mrefu. Pia wakati naingia getini pale chuoni nilikula kiapo.
Sawa, kama hutobadilika. Si unajua binadamu ni sawa na kinyonga, muda wowote ule anaweza akabadilika, ila usije ukabadilika mpenzi.
Hapana, siwezi kubadilika, mimi sio sana kinyonga.
Kweli eh?
Mimi ni binadamu.
Nakupenda.
Nakupenda pia sana. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili yako Robert. Lakini ujue muda umeenda sana, alafu tumekaa muda mrefu tumekaa tu. Unajua tukienda.
Sikiliza, subiri. Subiri dakika chache, Sadiki anakuja. Kuna kitu, kuna jambo la msingi sana nataka nimwambie.
Ni jambo gani hilo?
This is surprise, ni surprise baby. Unajua hali ya hewa ya. Sadiki, karibu bwana. Karibu ukae hapa.
Rafiki yangu. Ili utanisamehe kwa kukuchelewesha.
Usijali.
Tuzungumze.
Sadiki rafiki yangu nimekuita hapa. Unajua tunasoma chuo kimoja sawa, pamoja na yote hayo, lakini nimekuita kwa ajili ya kukutambulisha mpenzi wangu. Anaitwa Veronica. Vero.
Ndio.
Huyu anaitwa Sadiki, ni rafiki yangu kipenzi sana, japo kiuchumi tuko tofauti, wao wako juu kidogo, lakini rafiki yangu amenipenda. Yaani tumependana hivyo hivyo.
Hebu acha utani. Asi shemeji. Asante, nashukuru sana kwa kufahamu shemeji yangu.
Asante, nashukuru pia.
Asi, asante sana.
Haya.
Asante.
Yaani kwa kweli ndugu yangu wewe. Uko vizuri.
Sadiki,
Ndio rafiki yangu.
kuna kitu kimoja naomba unisaidie.
Kitu gani hicho ndugu yangu?
Naomba unisaidie kulinda. Maana unajua manyemela wako wengi sana na hali yetu kama unavyojua watu tunabadilika bwana.
Yaani kwa kweli. Nyenyuka basi.
Nini wewe niache wewe niue.
Yaani haki ya Mungu nyewe mnafurahisha nyinyi.
Huwa na vituko sana.
Veronica,
Abe.
kwanza nikushukuru kwa kuitika wito wangu. Nilikuwa nahofia kwamba simu nitakayokupigia labda pengine unaweza usije.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa. Nipende tu kusema kwamba Tangu umeingia hapa chuoni, kwa kweli nimevutiwa sana na wewe. Achilia mbali kuwa mwalimu wa chuo hiki, lakini kwa kweli siwezi kuficha hisia zangu.
Hapana, wewe ni mwalimu wangu. Alafu kitu kingine, wewe ni kama mzazi wangu. Kwa hiyo sipo tayari kwa lolote.
Veronica,
Nakusikia.
yaani huoni hata aibu kunikatalia umekaa kwenye ofisi nzuri kama hii? Alafu isitoshe nitakufanya kuwa na maisha mazuri hapa chuoni.
Chakula kutwa mara moja, wanatafuta ada usome. Wewe zako stale, hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change. Veronica, your mama and the papa hustle for you. Lecture we. Office is your guest, you better behave. Lecture we. Kuharibu malengo sio fair. Lecture we. Tunakutegemea we utupe elimu. Lecture we. Wewe ni mtu mzima wajua lengo lipi limekuleta. Better focus, better concentrate. What brings you here?